Kama kuna kosa baya ambalo limegharimu matatizo na majanga kwenye ndoa, ni pale wanaume walipokataa kukaa kwenye nafasi zao, walipokataa kubeba majukumu yao, wakampisha mwanamke akakaa kwenye yale majukumu na kwenye ile nafasi. Alafu na mwanamke alipokaa kwenye ile nafasi akaona, kumbe naweza. Sasa mwanamke hakuishia kwenye kuona kumbe naweza kubeba haya majukumu na kukaa kwenye hii nafasi, ameenda mbali zaidi, ameona kumbe naweza kuendesha maisha yangu bila mwanaume. Umeona? Kwa hiyo amefika hapo. Sasa hii imezaa kiburi, imezaa ujeuri, vitu haviendi kwenye ndoa, lugha gongana. Kwa nini? Mwanamke alipewa nafasi na majukumu ambayo sio ya kwake. Na wanaume wakafika mahali nao wakaona tu kumbe naweza kuwa nalelewa na maisha yakaendelea. Wanaume hao. Hilo ndo tatizo ambalo limesababisha majanga tunayoyaona kwenye ndoa.